Nafahamu kila jambo lolote linalofanyika kunakuwa na changamoto.
Yes.
Pengine unapata ugumu kiasi gani katika kusambaza neno? Kwa sababu tunajua binadamu vichwa ngumu na nini.
Ni kweli. Changamoto zipo ambazo nakutana nazo. Kwa mfano, wakati ambapo naanza kutangaza neno la Mungu hasa kwa maeneo ya Kariakoo, mara kwanza kupokea kama ambavyo mimi nitarajia. Kwa kuna muda watu walikuwa wanakataa, kuna muda watu walikuwa kubali. Zipo, lakini nikakaa nikafikiria kwa nini wapokee neno. Maana mimi kitu kimoja ambacho natembeacho ni kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa kwa taswira ya Mungu according kwenye maandiko ya Mwanzo 1:26 na 27 na 28, kila kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu, yani mwanadamu, ana nafasi ya kumsikia Mungu, na hakuna mwanadamu ambaye hampendi Mungu. Sema ni namna uwasilishaji ili watu wapate kupokea ujumbe. Kwa kila mwanadamu ana nafasi ya kumpokea Mungu. Lakini sema namna ya kuwakilisha ujumbe ili watu wapate kupokea ndio kipengele hapo sasa.